Pongezeni na nyinyi kwa kazi nzuri mnayofanya. Kazi nzuri sana imefanyika, kwa hiyo na nyinyi nikupongezeni sana. Na uboreshaji wa miundombinu kwa ujumla, vituo vya afya, theater za operation, nyumba za wafanyakazi. Kwa kweli haya yote yana mchango mkubwa sana katika kuboresha huduma za afya.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati alipokutana na uongozi wa taasisi ya Mkapa iliyoongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Dr. Adeline Kimambo, mjumbe wa bodi ya wadhamini Dr. Ali Uki, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Mkapa Ellen Mkodia Senkoro na mkurugenzi wa programu Rahel Shiza. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa taasisi ya Mkapa imefanya kazi nzuri na hatua kubwa imefikiwa katika kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo sekta ya afya kwa upande wa Zanzibar. Ameipongeza taasisi hiyo kwa hatua zake za kuleta wataalamu wa afya 21 ambao watatoa huduma kwa miezi 11 hadi Disemba 2021 pamoja na kutoa vifaa vya kuwakinga wahudumu wa afya na maambukizi ya magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameuahidi uongozi huo kwamba yeye na serikali anayoiongoza itaendelea kutoa ushirikiano. Naye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Dr. Adeline Kimambo ametoa shukurani kwa Rais Dr. Mwinyi na kumpongeza kwa ushindi mkubwa aliyoupata wa nafasi ya urais wa Zanzibar na kueleza matumaini ya wananchi kutokana na mwanzo wake mzuri wa kazi.
Na sisi tutakuwa pamoja kuendelea kukuombea Mungu akuwezeshe kufanya vizuri. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi hii.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na uongozi wa chuo cha Mwalimu Nyerere Foundation ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya chuo Steven Masatu Wasira, ambapo Rais Dr. Hussein Mwinyi ameupongeza uongozi huo kwa kuendeleza azma ya kutoa elimu kwa Wazanzibari.
Moja ya vyuo ambavyo vinasaidia sana katika jukumu hilo ni chuo hiki cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuamua kuja kufungua hapa chuo hicho na sasa hivi kuanzisha hilo tawi la Pemba.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza jinsi serikali inavyofarajika kwa chuo hicho kutokana na kusomesha wanafunzi wapatao 2000 ambao ni wengi, sambamba na kusomesha masomo ya uongozi na uadilifu ambayo yanakosekana katika vyuo vingine. Mapema, mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho Steven Masatu Wasira kwa niaba ya uongozi wa chuo amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na kueleza jinsi wanavyofarajika na utekelezaji wa kazi zake katika kuwatumikia wananchi wa Zanzibar.
Hili tunakupongeza sana kwa kuchaguliwa kwa rais wa nane wa Zanzibar. Tunatambua mchango mkubwa ambao umeanza kuonekana tangu uchaguzi, na tumefuatilia sera za uchumi wa bluu.
Naye mkuu wa chuo Profesa Shadrack Mwakalila ameeleza mafanikio makubwa yaliyopatikana katika chuo hicho ambacho kilianza mwaka 2015 na wanafunzi 22 tu na hivi sasa kina wanafunzi 2000 pamoja na kuwa na kampasi yake kisiwani Pemba. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.